Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi biunwan Albaitu Said, nyumba yenye furaha, nyumba yenye amani, nyumba yenye utulivu. Na leo biidhnillahi ta'ala tukiwa katika kipindi kingine kipya ambacho kimekuwa katika mfululizo wa vipindi vyetu, na leo tukiashiria baadhi ya vitu ambavyo vinaambatana na watoto ndani ya nyumba. Tukizungumzia familia ambayo ipo ndani ya nyumba, na biidhnillahi ta'ala tukizungumzia kwanza kabisa nyumba, sehemu kubwa sana inaegemezwa na mama au mwanamke. Maeneo mengi sana Qur'ani inanasibisha nyumba na mwanamke. Bimaana mwanamke kuwa mwema ni sababu ya nyumba kuwa na utulivu na kuwa ndiyo nyumba ambayo tunaizungumza. Qauluhu ta'ala, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Waqala Allahu ta'ala, waqarna fi buyutikum, mtulizane katika majumba yenu. Maeneo mengi katika Qur'ani nyumba inaegemezwa na mwanamke. Kwa maana hiyo ndugu yangu mtazamaji, tutazungumzia Albaitu Said. Yatakiwa ipatikane huyu mwanamke awe na sifa tatu kubwa. Kwanza awe ni almar'atu saliha, awe mwanamke ambaye ni mwenye kuwa mwema, na hayo ndio kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia yote ni furaha, lakini furaha kubwa ni kupata mwanamke mwema. Sifa ya pili ya huyu mwanamke awe ni mwanamke ambaye tashuru bil masulia, amebeba masulia ya nyumba. Tumeona katika vipindi vilivyopita katika Waja Wema, familia nyingi zimeongoka kwa sababu ya mama mwema. Mama wakati mwingine mpaka anapika kile chakula, amekaa jikoni, ana nia njema kwamba chakula hichi wanangu wale, lakini pia anawajenga kiimani kwamba biidhnillahi taala hawa watoto wangu hichi chakula ninachokipika hichi, anakipika kile chakula huko anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almar'atu salihah allati tashuru bil mas'uliyya, amebeba majukumu. Na ndio maana utakuta waja wema wanaondoka kwenda kutafuta riziki, wanaambiwa na wake zao, ya aba fulani fala tutimuna illa alhalal, baba fulani usitulishe isipokuwa halali, tuna uwezo wa kuvumilia njaa, hatuna uwezo wa kuvumilia adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan almar'atu saliha. Thumma sifa ukhra, sifa nyingine, mwanamke ambaye anajua masulia yake makubwa ndani ya nyumba. Tumesoma baadhi ya waja wema, kina Imam Shafi, kina Imam Muhammad na wengineo, utakuta kwamba nafasi kubwa mama alikuwa na majukumu makubwa kuweza kumuongoza mtoto wake mpaka kufikia qimata min alilm, kufikia daraja la juu katika ilmu. Vile vile kwenye qima ya afya njema, kwa sababu mama ana majukumu makubwa sana kuweza kuyafanya mambo kama hayo. Lakini vile vile katika sifa ambayo ni ya tatu ya huyu almar'a ambaye tunayemzungumzia ni mwanamke ambaye ametajwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaja katika hadithi kwamba almar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatu an ra'iyatiha, na mwanamke ni mchunga kwenye mali ya mumewe, naye ataulizwa kile ambacho amekichunga. Mwanamke ambaye mwenye kujihifadhi kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi ma hafidha Allah. Mwanamke anapokuwa na sifa kama hizi inakuwa ni moja katika chanzo cha furaha ya nyumba. Na katika baadhi ya vitu ambavyo vinaingiza furaha ndani ya nyumba ni almar'atu saliha, mwanamke mwema. Wakati mwingine nyumba inakuwa na mambo mengi yamekosekana, hamna mali, hamna kadhaa, saa nyingine pia hamna hata watoto, lakini albait inakuwa ni nyumba yenye furaha kwa sababu ya kuweza kuangaza, kwa sababu ya kuweza kufikia sehemu kubwa katika ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tunapozungumzia albaitu said, nyumba yenye furaha, ni nyumba ambayo ataingizwa mwanamke. Mwanamke yule atabeba masuhulia yake, atakuwa mtiifu kwa mume wake, atakuwa mtiifu kwa Mola wake. Haya yote inakuwa inatengeneza nyumba nzuri.
Na biidhnillahi taala kipindi kitakachofuata tutazungumzia awana mwanamme nafasi yake, awe na sifa ngapi mpaka awe ni sababu ya kutengeneza sifa, kutengeneza nyumba ambayo ina utulivu. Watukufu watazamaji, kipindi chetu hichi kwa tunazungumzia almarathu saliha ambaye ni moja katika mukawinati albaitu said. Moja katika vile vitu ambavyo vinatengeneza nyumba yenye utulivu ni kupatikana mwanamke mwema. Na tumeashiria maeneo mbalimbali, tumeona kwamba mwanamke akiwa mwema inakuwa ni sababu ya kutengeneza nyumba. Bali mwanamme mwenyewe wakati mwingine ambaye ameoa akikosa mwanamke mwema inakuwa ni sababu hata kupata tabu kwenye maisha yake. Tumeona maisha ya mitume kama Nabiullahi Nuh na Nabiullahi Lut, maisha yao kidawa yalikuwa magumu kwa sababu ya mwanamke. Jamii yetu inatuambia kupitia maandiko yao kukosea kila kitu, lakini usikosee kuoa mwanamke, kwa sababu inawezekana ikawa ni sababu ya kuja kukuangusha. Bali hata pia wanasema kwamba katika jambo ambalo linamfanya mwanamume kila ananyoshiwa kidole kwamba amefaulu, basi inawezekana nyuma yake kuna almara saliha, kuna mwanamke mwema ndiye ambaye ameweza kumnyanyua pale. Hivyo basi katika mukawinati ya saadatu albait, katika vile vitu vikubwa ambavyo vinatengeneza furaha ya nyumba ni almaratu saliha, mwanamke mwema ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu amemwashiria huyu kwenye maeneo mbalimbali, bali Qur'ani pia imemwashiria mwanamke mwema kwenye maeneo mbalimbali. Usisahau wewe mwanamke ni chanzo cha furaha ndani ya nyumba, na wewe mwanamume usisahau kwenda ukazoa zoa tu ukaleta nyumbani, kumbe umekuja zoa ukaeka kitu ambacho inawezekana nyumba kubwa ya fahari, umekuja kuleta mtu ambaye inawezekana atavunja kizazi, ataharibu mipango yako yote, ataharibu saadatu dunia wal akhirah. Naomba nishie hapa biidhnillahi taala, na kupa ahadi kwa idhini ya Allah tukutane kwenye kipindi kitakachofuata tukizungumzia mwanamme ambaye ndiye tukasema ndio msimamizi wa nyumba, katika baadhi ya vitu vinavyosimamia nyumba na kuweza kufanya nyumba iwe na furaha. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wala liqaa wa ila liqaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.